Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amepongeza hatua iliyochukuliwa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kwa kumsimamisha kazi mtumishi wa afya katika kituo cha afya Kivule kufuatia kuonekana kwenye video akiwa anasafisha vyombo vya hospitali kwa njia isiyofaa. Waziri Ummy amesema hayo hii leo akiwa Bariadi mkoani Simiyu kwenye ziara yake kukagua ubora wa huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo amebainisha ya kwamba vitendo hivyo na hicho kitendo alichofanya mtumishi huyo hakikubaliki hata kidogo. Namnukuu Waziri Ummy anasema, tumeona juzi kule Dar es Salaam mtumishi anaosha vyombo vya hospitali kwa maji ya baridi na kuanika juani. Sijawahi kuona na nimefurahi kuona kama hatua imechukuliwa. Hivi ni kweli mtumishi unafundishwa hivyo kuosha vyombo na kuanika juani? Amehoji Waziri Ummy. Mwisho wa kunukuu. Kufuatia kusambaa kwa video hiyo mtumishi huyo akisafisha vifaa vya hospitali kwa njia isiyo rasmi mnamo Julai 8, 2023, itakumbukwa Waziri Ummy Mwalimu alitoa tamko na kusema mtumishi huyo alikuwa amefanya kosa kwa kukiuka miongozo ya kanuni za udhibiti wa maambukizi wa magonjwa. Aidha, Waziri Ummy amewasisitiza watumishi wa afya kuzingatia weledi katika majukumu yao ya kazi, huku akiwataka wakuu wa mikoa na wilaya kuwachukulia hatua za kisheria watumishi wanaokiuka maadili na miiko ya kazi zao. Mimi ni Bakari Chijumba.